Ndio mimi. Sogea hapa nikupe maelekezo. Sogea, usiniogope. Kwanza kabisa naomba uvae hiyo kofia, maana ndio kinga yako popote uendapo.
Sawa. Bibi, nakumbuka mara ya mwisho aliniambia nikikutana na wewe utanielekeza alipo mwenzangu.
Kijana, ninakusihi kuwa makini na hiyo kofia, maana watu wengi sana wabaya wanahitaji kofia hiyo kutoka kwako. Zingatia nikwambiayo, zingatia haya unayoyasikia, kwani msitu huu una vitu vibaya, vitu vya hatari sana.
Sasa ndio nimekuelewa.
Nisikilize kwa makini kijana. Katikati ya msitu huu kuna mti mkubwa sana. Katika mti huo juu umefungwa kitambaa chekundu. Mti huo ndio mlango ambao kahifadhiwa mwenzio. Naomba uzingatie haya, hakikisha unaupata mti huo.
Sawa. Lakini si tutakuwa wote moja kwa moja?
Usijali kijana, nipo kwa ajili ya kukusaidia.
Sawa. Sasa lakini kwenye huo mti itaingiaje?
Usijali kijana, na kuomba uende mpaka katika mti huo, kwani mti huo ni mti wa maajabu sana, ni mti wa ajabu sana. Ila kofia hiyo iliyopo katika kichwa chako itakuongoza mpaka kwenye mti ule. Usifadhaike moyo kijana, wala usivunjike moyo, kwani safari hii ni safari ambayo inahitaji kijana aliye jasiri. Hakikisha utakapofika katika mti huo usiwe na mawazo ya aina yoyote ile. Utakapofika hapo, hakikisha unaingia katika mti ule ukiwa kinyumenyume. Zingatia haya kijana, zingatia kijana, zingatia, unaweza ukaenda.
Sawa. Lakini kama ni hivi, utajiri una kazi.
Unaweza ukaenda kijana.
Mwanangu,
Kongo.
Ule muda ambao tulikuwa tunausubiri kwa sasa umewadia. Hivyo basi, nawaagiza mwende mkaletee kofia, maana kiongozi wetu ana kazi nayo. Sihitaji changamoto yote katika kazi, na vile vile nahitaji yule kijana akiwa hai, kwa sababu na kisasi naye. Hivyo basi, sihitaji changamoto yoyote katika kazi, na vile vile kijana huyu sasa hivi anaelekea kwenye mti wa mzimu kama mnavyomuona. Nahitaji muende mkaniletee hii kofia. Tumeelewana?
Kongo. Mkuu, mtu mwepesi sana, afu binadamu wa kawaida. Hiyo kazi naweza peke yangu.
Hapana, natakiwa uende na mwenzio. Hii ni kazi ya kiongozi wetu mkubwa, sio ya kwangu mimi. Hivyo basi inahitajika tufanye kwa bidii. Tumeelewana?
Kongo.
Mnaweza mkaenda.
Mkuu, katika siku nilizofurahi ni siku hii ya leo. Kuna habari nimeweza kukufikishia mkuu. Ile kofia tuliyokuwa tukiitafuta miaka mingi inaonekana ipo katika mikono salama, na katika sehemu tuliyokuwa tunashindwa kwenda kuifikia inaonekana imeshatolewa mapema, na mtu huyo bado yupo ndani ya msitu huu. Nilichokuja mkuu, nilikuwa nahitaji Tufanye juu chini, tuweze kuzama ndani ya msitu na tuweze kuitafuta hiyo kofia, kwa sababu ipo sehemu salama kabisa, na mtu yule hana lolote na wala hana kitu cha kutufanya. Ni hilo tu mkuu.
Banzi,
Ndiyo mkuu.
Nataka ufanye kazi kweli, na leo hii nimeanza kukuona kijana wangu unafanya kazi. Kila nikikutuma unaniletea majibu yaliyoko sahihi. Nataka uwe hivyo hivyo. Nahitaji ile kofia kwa sababu umeshaona imetoka kwenye kizuizi kikubwa sana kwenye kile kisiki. Leo hii iko kwenye mikono salama wa ule kijana. Sasa nahitaji tuipate kwa haraka mno, ila nikinusa nasikia harufu ya watu wengine wanaoitaka ile kofia. Umeelewa?
Mkuu?
Ndio.
Shajua. Kuna vijana nimeshajua, wapo vijana wanaofuatilia hiyo kofia.
Au vijana wako wangapi?
Na ukae tu mkuu ukijua. Kabla hujajua wapo wangapi. Vijana wale hawana lolote, hawawezi kututisha. Na mkuu, kama tukiweka juhudi katika hili, mimi nakuhakikishia kofia lazima tuipate. Na hakuna mtu anayeweza kutufanya chochote. Wale vijana ni vibaraka na wenyewe wameagizwa tu mkuu.
Kweli kabisa hicho kitu unachokinena?
Kweli mkuu.
Kweli?
Nipo serious na jambo langu.
Banzi, hicho unachokinena kiko sawa?
Mkuu, ndio maana waliniita Bamzi. Ukija kwa kasi utapunguza mwendo mwenyewe tu.
Kweli kijana wangu. Sasa basi, nahitaji niwaone hao vijana saizi wanaelekea wapi. Ndivyo Banzi?
Fanya yako mkuu, unachelewa sana.
Sawa. Unaona wale vijana?
Ndio mkuu. Nilikwambia vijana hao ni watoto sana na wana uwezo wa kutufanya chochote.
kabisa, Sasa basi Banzi, sijalizia na hili jambo. Hao vijana wanakwenda kuna yule mtu wa mizimu kwenda kutafuta kile kofia, ile kofia. Sasa basi nahitaji niangalie yule mtu anaokuwa na ile kofia. Nahitaji niwaangalie. Au unasemaje Banzi?
Mkuu, Kwa nini tusifanye juu chini hao vijana tuweze kuwazuia na wasiweze kufika katika mti huo?
Ndio. Hicho kitu unachokisema ni sawa, tutakwenda kuwafuata. Ila bali nahitaji kwanza nimuone yule mtu anaomiliki hiyo kofia kwa sasa. Au unasemaje Banzi?
Haipingwi mkuu, haipingwi.
Angalia hichi kitu unachokifanya. Banzi.
Mkuu.
Ndio.
Kofia si ndio hii?
Ndio hii.
Mbona ni mtoto mdogo sana huyo.
Sijui anaelekea wapi.
Itakuwa labda ndo anataka kuweka katika ule mti mkuu. Bila shaka.
Sasa basi Banzi, nataka huyu mtu kabla hajafika kule kuna ule mti ndio tumewadhibiti wale vijana wawili. Au unasemaje Banzi?
Hilo mkuu halina shida. Na litafanyiwa kazi chap chap.